Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.
Zulfa, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utajifungua salama. Na mara kwa mara nitakuwa nakuja nyumbani kwako kwa ajili ya kuombea dua, na kutokana na dua nitakazokuwa naomba, namuomba sana Allah akujalie ujifungue salama. Na nitamuomba Mwenyezi Mungu hata watoto wako utakapojifungua basi wawe miongoni mwa watoto watakayemcha Mwenyezi Mungu, wawe ni miongoni mwa watoto ambao watakaipenda dini yao na kuifuata dini yao, na wawe na huruma na imani ya dini yao kama wewe mama yao ulivyokuwa. Hivyo kila baada ya kipindi cha swala nitakuwa nakuja kukuombea dua. Inshallah Allah anaweza akakujalia ukazaa watoto wawili mapacha. Basi nitaomba dua na mimi, mmoja awe mwanamke na mwingine mwanamume. Ni vizuri sana na faraja yangu kama mtoto mmoja utampa jina langu, bila kujali kwamba ili jina linatokea upande gani.
Imamu Hussein,
Rebecca.
mimi sio mjamzito. Haya ni mateso niliyokuwa nayapata kwa mume wangu. Wazazi wangu waliniozesha kwa mwanaume ambaye alikuwa amejaliwa kipesa, ila alikuwa ni muhuni, hafanyi ibada, alikuwa analewa sana. Kila nikijitahidi kumwelewesha hakuweza kunisikiliza, ila nilimwelekeza kwamba sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu na hii dunia tunapita tu, hivyo ni vizuri kufanya ibada kwa sababu ndo jambo jema. Siku hiyo alikuwa amerudi nyumbani akiwa amelewa, akiwa ameongozana na mwanamke ambaye alikuwa amevaa nguo fupi. Na nilivyomuuliza kama wazazi wangu walivyokuwa wamekukashifu, ndivyo na mimi nilivyokashifiwa pia. Niliamua kuchukua nguo zangu ili nirudi nyumbani kwetu, lakini wote wawili walinipiga mpaka nikapoteza fahamu. Imamu Hussein, muda si mrefu nitakuaga. Naomba unisamehe mimi na wazazi wangu kwa sababu ya kipimo figo zangu zimefeli na kifuko cha nyongo yangu pia kimepasuka na kumwagika. Baba, mama, shangazi, nimewasamehe. Naombeni mfanye ibada kwa sababu ndo jambo jema.
Zulfa, naomba upumzike, usiendelee kuongea. Umeshaongea sana, utazidi kujiumiza. Nikishatoka masjidi nitakuja kukuona, tutaongea zaidi. Naomba kwa sasa upumzike.
Hussein, unakumbuka kuwa nilikwambia nikija kufa nife katika mikono yako?
Naam, nakumbuka vizuri sana.
Naomba Uniinue na uniweke katika miguu yako.
Usijali, utapona. Allah atakufanyia wepesi tu.
Oh, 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 ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Oh, oh.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.